Kaa pale. Mungu akipenda kesho na unarejea au bado upo?
Nilitamani nirejee kwa sababu watoto wamefungua shule na hawajaripoti.
Kwa hiyo utaondoka kesho
Nilikuwa nataka niondoke labda Jumapili.
Jumapili.
Kwa sababu mwenzangu ameniambia ananiagizia nauli Jumapili, Jumamosi.
Mwenzako mume au rafiki yako?
Mzazi mwenzangu.
Unazungumziaje siku kadhaa ambazo umetumia hazijafika wiki au imefika wiki?
Wiki haijatimia vizuri kwa sababu nakumbuka siku nafikiri ilikuwa Alhamisi, lakini dawa nimeanza kuitumia jioni. Lakini namshukuru Mungu, jinsi nilivyokuwa maumivu niliyokuwa nayasikia mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Maana kichwa kilikuwa kinaniuma sana, mgongo unaniuma sana, lakini sasa hivi namshukuru Mungu, kifua kinabana mno, mno sipumui. Kwa nilikuwa bila kupata nani zile muscle plus kwa ajili ya kutuliza maumivu ya kichwa, nilikuwa sifanyi chochote. Lakini toka nimefika sijameza dawa yoyote.
Naam.
Nibaki tu labda kinachonisumbua, hata ganzi ilikuwa ni kali sana. Lakini namshukuru Mungu ganzi ilikuwa inapungua, ila ganzi ilikuwa mingi.
Ganzi kwenye mkono,
Mkono na mguu vina ganzi.
mguu wa kushoto.
Mkono wa kushoto, mkono na mguu vina ganzi.
Ganzi imetokana na nini?
Hapo sijajua. Maana toka nilivyoanza kupata yale maumivu makali ya moyo. Yaanza kusema kwa ufupi, toka nimepata shida hii, ndio mambo mengi yamejitokeza. Mara mgongo, nikaenda Mloganzila, mgongo unaniuma sana. Wakaniambia pingili za mgongo zimeachia, matatu na ya nne. Nimeenda nikawa nahudhuria sana Mloganzila pale kliniki. Basi baada ya hapo bima yangu ikaisha muda wake, ikabidi nirudi nani Kigoma. Kwa nikawa nahudhuria pale Maweni, nimehudhuria hivyo hivyo, kwa naendelea kuhudhuria, napewa nani zile neuro support na kunywa, lakini maumivu yako pale pale. Mwili wangu siku zote una uchovu, yaani siwezi kufanya kazi ngumu yoyote ile. Kwa muda wote mimi ni mchovu wa mwili, naumwa, UTI haiishi. Yaani kwa ufupi magonjwa ni mengi nilionao, siwezi hata kuelezea.
Siku 6 au 7 unaizungumziaje?
Kwa hii siku 6, kwa kweli namshukuru Mungu. Na hata hivyo nilitamani kama ningeendelea kukaa, kama kungekuwa kuna uwezekano kama nikakaa hata mwezi, lakini kulingana na jinsi ambavyo familia niliacha nashindwa. Lakini kwa kweli dawa hizi ni nzuri. Ni nzuri sana sana sana. Mimi namshukuru Mungu kwa hizi siku 6. Yaani kichwa kilikuwa kinaniuma siwezi kueleza. Mgongo unaniuma sana kupita maelezo. Bila kwenda kufanyiwa mazoezi siwezi kutembea siku hiyo. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu. Ndio maana nikaamua kufunga safari kuja huku huku, nikasema hapana, mimi mpaka nije nikushuhudie. Ndio nikaamua. Nilitamani kama hii taarifa ningeipata toka mapema, naona kama nisingeathirika kiasi chote hichi. Nahisi kama ningeshapata unafuu. Maana hali nilionayo inanikera, inanikera kupita maelezo. Sina amani kabisa.
Siku 6 zinakupa asilimia ngapi ya mafanikio uliyoyapata?
Siku 6 hizi kwa mimi zinanipa 60%.
60%.
Zina 60% kulingana na hali niliyokuwa nayo. Mimi ni mtu wa kulazwa kila siku. Siwezi nikakaa, yaani ili nipate nguvu ni lazima niende hospitali, wanitundikie drip, wakishanitundikia drip, wachanganye vitamin B complex, wanichome na sindano ya nani, kuna sindano ambayo wananichanganya wananichoma, baada ya hapo naweza kupata nguvu ya kutembea. Lakini tofauti na hapo, nikirudi nyumbani nikashughulika tu na kazi yote ile ambayo ni ngumu, hali inarudi kuwa vile vile, narudi kuwa mgonjwa. Kwa muda mwingi mimi nimekuwa ni mtu wa kutumia dawa muda wote.
Okay.
Kwa bila kutumia dawa siwezi kutembea kabisa. Kiamka asubuhi mara kichwa, mara mgongo, miguu inawaka moto, tumbo limejaa gesi, yaani sina hata jinsi ya kueleza. Lakini Toka nimefika namshukuru Mungu, toka siku ile tumbo lilijaa gesi kidogo, lakini baada ya hapo sijameza dawa yote ile ya maumivu, namshukuru Mungu.
Ungekaa vya kutosha, sema ndo hivyo majukumu, ungekaa mwezi hapa ikakurudisha nyumbani ukiwa mzima. Tungemwomba Mungu ukawa uko vizuri kabisa, lakini hamna neno. Na mimi mwezi wa 8 kuna uhai nitateremka Kigoma, kwa hiyo tunaweza tukakutana au kakae na mwenzako mshauriane, kama utakuwa na hizi siku, kama atakupa wiki nyingine. Na shule zimeshafunguliwa,
Shule zimeshafunguliwa, ila kama naweza, kama kutakuwa kuna nani, hii wiki naweza nikakaa kama mtoto akachukua akapelekwa shule.
kama anaweza akabeba hayo majukumu ya kumwangalia mtoto, angalau tufikishe hata kwenye 80% hivi, ndio uteremke.
Sawa, haina shida.
Mkashauriane kwanza na mheshimiwa, mkikubaliana basi hamna neno.
Hawezi kukataa.
Yaani binadamu huwezi kusema binadamu.
Hamna. Kwani si anajua tatizo nililonalo.
Kazungumze naye, mkikubaliana utaniambia. Na Mbezi unakaa Mbezi ya wapi?
Mbezi Makabe.
Makabe,
Makabe Msakuzi.
Msakuzi. Na kuna sehemu inaitwa Msakuzi,
Katikati ya Mpigi Magoe.
Mpigi. Okay. Mpigi Magoe.
Kwa kuna uwezekano nikikaa wiki nyingine nitakuwa naendelea kusurvive vizuri.
Ya sana. Na nikiona wiki ya pili haijafanya naweza nikabadilisha mfumo wa damu yako ikawa. Yaani nataka angalau 2 weeks ufike kwenye 90% ili ukienda nyumbani uende huko uko sawa, uko vizuri kabisa.
Vizuri. Wala hiyo haina shida, naweza nakaa.
Ya, ndoa za siku hizi ni ngumu. Kazungumze kwanza na mwenzako, mkubaliane.
Hamna, akatai. Hapana, akatai. Kwa sababu nilimwambia, akaniambia, nikamwambia nimeambiwa nirudi Alhamisi ya leo.
Haya, mimi sina neno.
Akaniambia sasa haina shida. Ila sasa nitakavyoambiwa na daktari, nitakavyokupa majibu, akasema wala haina shida.
Ah, kumbe mi daktari
Wewe daktari.
kweli, sio Msigwa tena.
Dr. Msigwa nimekuona kwenye nani YouTube ndo nilikuwa nakuona.
Mi Msigwa bwana.
Nikaa natamani namba ipatikane, namba ukawa huweki.
Alafu watu wengi wanalalamika namba. Mbona namba yangu ipo tu? Ukienda Google ukiuliza, nimeanza kuweka juzi kweli,
Au umeanza kuiweka tu juzi. Namba ilikuwa hamna.
namba ilikuwa hamna kweli.
Mi namba nilikuwa siioni. Kwa sababu nakumbuka, yani ni kama mwezi mmoja. Kwa sababu toka nilivyokupigia simu nimekaa ndani kama wiki mbili tatu ndo nikaa nimekuja. Nikamwambia utanipa hela tu, nataka niende. Akaniambia sawa.
Okay.
Lakini na imani ndani ya siku hizi hizi ndo niliona namba. Nikasema nikatamani kweli. Au nilikuwa bado sija na ufahamu wa kuingia kwenye mitandao pamoja na kukaa na simu.
Na haya mambo yanahitaji mtu mzoefu mwenye kupekua pekua habari ndio anaweza kuwa na urahisi wa
Aisee, nimeumwa sana kaka, nimeumwa. Yaani nimeumwa. Sina hata jinsi ya kueleza.
Na maradhi siku hizi mengi sana.
Yaani mpaka najiuliza kama juzi kati nimekamatwa na ile siku ya kwanza nakupigia simu. Kuna hali fulani ilinikamata ya kukosa hewa kabisa kama pumu. Nakosa hewa, yaani nikivuta ile pumzi haifiki. Napata maumivu makali kwenye moyo.
Afu presha inashuka sana. Kwa nikachoma Powercef kama 10 hivi. Baadaye wakanichoma na Crystapen 8. Ndio nikapata kuanza kupumua. Kwa nikawa napewa na zile aspirin za nani za pressure. Yaani kwa ufupi natumia madawa mengi mpaka naona kama ndio yananishushia nini imani yangu na